Unanuka janaba, unanuka nongo, wamekuloga, wamekutupia nuksi, na waliokuloga na waona. Kwa kuwa umefika kwa mganga Mwakatobe, kila kitu kitakuwa sawa, utafanikiwa. Wamekwisha, waliokuloga na waona. Ai, nawaona, nawaona waliokuloga nawaona, nawaona waliokuloga nawaona. Huyu kwangu alogwi mtu, hapa amefika. Huyu kwangu alogwi mtu, hata mumpe mkuu. Ai, nataka donoa, mama donoa, ai.
Bibi, usilie. Hayo ulioniambia yatakwisha na Mungu atakusaidia.
Lakini ukae ukijua naumia sana.
Sawa bibi, lakini ukiendelea kulia na mimi utaniliza bibi.
Haya, sawa mwana, sawa kipenzi changu. Shika hii mjukuu wangu, ibaki kuwa siri yako na usimwambie mtu yoyote, sawa?
Sawa bibi.
Mama, mama, mama. Samahani lakini mama yangu, mi nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa naomba mama unipatie ile amana yako.
Amana?
Ndiyo mama.
Mimi amana sina. Amana yangu nimempatia mjukuu wangu. Ni huyu.
Mama, mimi si ndo mwanao? Kwa unataka kuniambia mwanangu amenizidi akili mamangu?
Unaweza ukawa mtu mzima lakini akili yako ikazidiwa na huyu mtoto. Sasa basi, hiyo amana nimemkabidhi huyu ambaye ni mjukuu wangu. Ni maamuzi yako kumwambia akakupa ama akakunyima. Sawa? Umeelewa? Kazi kwako,
Sawa mama, mi nimekuelewa. Naomba nizungumze na mwanangu.
mtajua wenyewe.
Hivi kaka, unajua mimi na wewe ni watoto, lakini yule pale ni mama yetu sisi. Sasa ninachojiuliza mimi, kwa nini mama asitupe sisi ile amana tukaweza kuimiliki? Kwa sababu maneno yake mama ni kwamba ile amana atampa mtu anayemwamini. Sasa kwa nini tusiende kuzungumza naye ili tukaweza kupata kujua nani mama anamwamini na nani anaweza kumkabidhi ile amana?
Mi ni nani?
Mama.
Mi ni mama eh? Unampenda mama?
Ndiyo.
Kweli?
Ndiyo.
Haupo tayari kumwona mama anateseka?
Sasa niambie alichokupa bibi kiko wapi?
Ila mama, nimesahau nilipokiweka.
Hivi mume wangu, umeridhika kabisa na maisha tunayoishi?
Ina maana wewe hujalizika na maisha yangu.
Sijamaanisha hivyo. Mimi nimeridhika kabisa na maisha tunayoishi. Naweza nikasema pia sijalizika
Uko sahihi sana mdogo wangu. Unajua hata mimi huwa naliwaza sana hili swala, na kila siku najaribu kuumiza kichwa, tunafanyaje kuhusu hili jambo. Sasa kama sisi ni watoto wa kiume, inatubidi huu mzigo tukae nao sisi, kwa sababu mwanaume ndio kichwa katika familia. Hata katika vitabu vya dini mwanaume ndio kiongozi wa familia. Sasa sijajua mama ana maana gani, kwa sababu nakumbuka alisema huu mzigo au hii amana atapatiwa yule mtu ambaye anamwamini sana. Wao atakutuambia sisi wanaye hatuamini ama?
Sasa sikia mwanangu, wewe pambana, utafute, ukipate unipe mimi. Sawa?
Ila bibi aliniambia nisimpe mtu.
Bibi alikwambia usimpe mtu. Mimi ni nani?
Mama.
Mimi sio mtu. Mimi ni mama. Kwa hiyo ukikipata umpi mtu, unampa mama. Sawa mwanangu?
Ndiyo.
Nakuahidi ukikipata ukinipa, nina zawadi yako. Upo tayari?
Ndiyo.
Kweli? Aya, tukubaliane. Tumekubaliana eh?
Ndiyo.
Sawa mwanangu.
Ila mimi nina wazo. Nimefikiria ili swala tumshirikishe dada kwanza, alafu tuangalie kati yetu sisi na dada nani atapatiwa hii amana.
Kaka, hapo wewe umekosea. Kwa maneno yako uliotoka kuyazungumza hapa, mtoto wa kiume ndio kiungo katika familia, ndio kichwa cha familia. Sasa mimi na wewe ndio watoto wa kiume. Sasa unasemaje tumshirikishe dada? Yaani mtoto wa kike unaanzaje kumshirikisha katika masuala kama haya ya kiume? Nachokiona mimi na wewe ndo wenye dhamana ya kuweza kukaa na ule mzigo. Kwa hiyo tutoke mimi na wewe hapa twende tukazungumze na mama ili aweze kumkabidhi mmoja wapo ule mzigo, au unataka kila mtu aende kimpango wake?
Na hapana, hapana, uko sahihi mdogo wangu, uko sahihi sana. Sawa, mimi nimekuelewa. Cha msingi mimi naona ili swala tulifanya leo. Tukazungumza.
Ah, mambo gani bwana?
kwa sababu najua kabisa kama mamako ana amana, na katika hiyo amana anatafuta mtoto wa kumpa hiyo amana. Na mume wangu nafahamu fika kabisa kama nyie mmezaliwa watoto wengi. Hivi nachukuliaje hilo swala?
Unajua nini mke wangu? Maana kukuita hapa lengo ni kuage. Naenda nyumbani kwa mama sababu kuna kikao. Na kikao chenyewe kwa ajili ya jambo hilo hilo. Mimi nitaenda ili nijue nini kinaendelea.
Basi jambo la heri, mimi ningeomba tu uende wai ili ukasikize hicho kikao kinasema nini.
Basi mimi natoka.
Wewe una nuksi, unanuka janaba, unanuka nongo, wamekuloga, wamekutupia nuksi, na waliokuloga na waona. Kwa kuwa umefika kwa mganga Mwakatobe, kila kitu kitakuwa sawa, utafanikiwa. Wamekwisha, waliokuloga na waona. Ai, na waona, na waona, waliokuloga na waona, na waona, waliokuloga na waona. Huyu kwangu alogwi mtu, hapa amefika. Huyu kwangu alogwi mtu, hata mumpe mkuu. Ai, nataka donoa, mama donoa, nataka ai. Jamani, nataka donoa, mama donoa, nataka ai.
Ndo nimeshasema amana yangu simpi mwanangu yoyote zaidi ya huyu mjukuu wangu, na tayari nimeshampa. Kwa hiyo basi hakuna mtu yoyote wa kunipa neno lolote na kuniambia chochote.
Mama, hivi unajiona uko sahihi kweli mama yetu kwa hicho unachokizungumza?
Nipo sahihi, na ndio maana nimeongea.
Mama, mimi naamini wazi hauko sahihi kwa hichi ambacho umekiamua. Hauko sahihi hata kidogo. Hivi inawezekana vipi kumpatia huku kinjegeregeta hiyo amana tukiwa sisi watoto wa kiume tuko hapa na ni watu wazima na tuna akili zetu timamu? Unampa vipi amana mtoto mdogo kama huyu?
Mimi ndio mwamuzi. Narudia hii kauli, mnaweza mkawa mijitu mizima, mna mindevu, lakini huyu ndio nayemwamini huyu.
Mama, mama,
Nini nawe Kimbanga?
Mama, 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 mama. Ah! Wewe tiba yako sio ya manyanga. Majini yanakukataa, manyanga yanakukataa, mimi mwenyewe nakukataa. Tiba yako sio manyanga, tiba yako ni hii. Unalijua hili linaitwa nini?
Banio.
Kazi yake ni kubana nywi. Wewe unatafuta amana,
Tawile.
na hiyo amana kuna mtu anayo.
Swadakta.
Kimtu nusu na kaona, ili kuipata hiyo amana inabidi kumbana nywi mpaka aliye mama mama nywi, anaachilia amana.
Nitashukuru, nitashukuru mganga. Nini nitashukuru, sikwambii uongo.
Na hiyo kazi nitaifanya mimi mwenyewe, nitaonana naye macho kwa macho, macho kwa macho, nitambana nywi, nampiga konzi la utosi, alamba alamba, anatulia na amana anaitoa. Ila zingatia maokoto, kazi nzito.
Sawa.
Yule wa moto namuona wa moto, naenda kupambana naye, ana mbambamba wa moto.
We. Sawa. Sasa ukiacha hiyo amana na kuamini utaipata. Na watoto wa dada zangu ni wajeuri sana. Pia nataka niwakamate, niwashike, kila ninachokiongea wanisikilize.
Shedafa, Msasa, Jessica, sina matatizo na nyinyi, wote ni familia yangu. Nimesikiza ushauri wa mama alichosema, na alichoongea yeye ni maamuzi yake. Mi naenda. Dada, ukiwa na shida nitafute. Mama, kwa heri.
Nenda mwana kwenda, wala mnibabaishi. Maamuzi ni yangu mimi. Hata nyinyi mkitaka kuondoka, ondokeni.
Hilo ni tatizo dogo, subiri uipate amana. Amana ukishaipata kila kitu kitakuwa sawa. Na hii amana ili kuipata inabidi yako kamtunusu nionane nako macho kwa macho, macho kwa macho, ana kwa ana, nambana nywi, nampiga konzi la utosi, alamba alamba, anaachia amana yeye mwenyewe, nambana nywi, analia mama mama, na amana anaiachia.
Sawa. Sawa. Sasa kuhusu maokoto sio tatizo kwangu. Mimi nikitoka hapa nakutafutia maokoto yako, lakini hakikisha ili jambo liende kama tulivyopanga mganga.
Hey, mimi sina babamba. Mimi kazi zangu zimenyooka kama lula. Nikifanya nimefanya. Labda tu nikupe siri. Mimi ukinikagua kwenye makalio na chalezi mbili nimepewa na marehemu bibi yangu. Hakuna kinachonishinda.
Sawa.
We mwali, ngoja. Hii ni siri. Inatakiwa uwe na kaba, inatakiwa uwe na kifua. Maana yake ukimwambia mtu yoyote kwamba umekuja kwa mganga Mwakatobe na unahitaji amana, yatakukuta ya kukukuta.
Inatakiwa uchunge mdomo wako, funga mdomo wako. Mdomo huu unaumba chochote utakachokinena. Kuwa mwangalifu na mdomo wako katika maisha yako yote. Mdomo uchunge, usimwambie mtu, iwe ni siri. Unanisikia?
Na kuhakikishia na kifua. Na kifua hiki ni cha kuvumilia pia. Yaani sitaongea chochote kwa mtu yoyote.
Unaweza ukaenda.
Kwa hiyo mume wangu, unataka kuniambia mama yako kaamua kabisa kumpa majukumu ule mtoto? Yaani amana yote imeenda kwa kile kitoto kidogo. Eh? Ha. Yaani baba yenu kweli kajua kuwadharau. Watu wakubwa, watu wazima, watatu. Kamwamini mtoto mdogo yule. Lo. Mmejua kudharauliwa kwa kweli. Hatari.
Unajua mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Alichokifanya mama kikweli ametudhalilisha sana. Na si kutudhalilisha tu peke yake, ametuvua nguo. Hivi inawezekana vipi anashindwa kutugea sisi amana, anampa kile kinjangalatile kile, mbwa mbuzi yule, mbwa maji. Eh? Sisi watu wazima na ndevu zetu tunakaa pale, tunajua tutapewa hiyo amana, mwisho wa siku anakwenda kupewa yule mbwa mbuzi kweli?
Kwa kweli mmedharaulika familia nzima hadi aibu.
Wewe unacheka umefurahi au sio?
Nilie sasa. Nilie. Mtoto mdogo kazaliwa juzi tu. Ai. Huruma kwa kweli, mwili mkubwa hujapata kitu.
Yule alipo jambo mimi nitafanya.
Bado hainiingia akilini. Kila nikitafakari sipati majibu kabisa. Imekwaje kwaje hadi mimba yangu ikaharibika?
Mume wangu, wanawake tunapitia mambo mengi sana hadi kupelekea mimba kuharibika.
Narabuku, tatizo ni nini? Nataka kuelewa hilo tatizo, ndio maana tuko hapa.
Siwezi kuongelea hapa kwa sababu hapa sio sehemu sahihi. Tupo nje, watu wanaweza kupita hapo. Ni vyema tukaenda ndani kuongea.
Nataka uniambie hapa hapa muda huu.
Sawa, ila mimba yangu imeharibika kwa sababu wewe kuna kitu umekifanya.
Mimi?
Ndiyo wewe, na sijaipenda hiyo tabia.
Mjomba, ina maana wewe hunipendi mimi? Kweli? Sasa mjomba, kama unanipenda mimi nataka nikuulize swali. Sawa? Na hili swali nataka unijibu ukweli, usinifiche hata kidogo. Na ukinijibu vizuri nitakupa zawadi nzuri. Sawa? Hebu niambie mjomba, kile alichokupa bibi kiko wapi?
Ndani.
Kipo ndani eh? Sawa. Sasa mjomba, mimi kile kitu na shida nacho. Unatakiwa uende ukanipatie kile kitu. Halafu ukinipatia, mjomba wangu, mimi nakujua unapenda sana kucheza game. Nitakupa ile simu yangu kubwa ili uwe unacheza game, sawa? Uko tayari kunipatia? Sawa. Twende basi ukanipe. Sawa mjomba. Nakupa simu yangu kubwa, unacheza game wewe, unacheza game na inakuwa ya kwako maisha yote. Umenielewa? Kwani bibi yako yupo nyumbani? Hayupo eh? Sawa. Twende basi ukanipe kile kidude. Sawa.
Twende mjomba.
Pashambe, hivyo unavyoishi wewe hautakii kabisa kuishi hivyo. Unajua usichokijua, baniani mbaya siku zote kiatu chake huwa dawa. Sasa basi, kwenye hili kama unahisi ukipata hiko kitu ndio maisha yako yatakabadilika, wewe fanya hata kuja damu.
Hivyo ndugu yangu, mbona hizi familia zingine zinakuwa kama zinalaana? Unajua kuna mambo mengine kiubinadamu sio mazuri. Yaani Pashambe mwenendo unaenda nao, kaka, mimi naona kama uko sawa, sababu hii amana ambayo uliyoachwa inasababisha matatizo sana katika ule ukoo. Yaani ile familia unajua imekuwa tafarani. Na sio yeye tu, hata rafiki yangu Madevu, juzi nimekaa naye nimezungumza naye juu ya hili swala, lakini anashindwa kunielewa. Sasa sijajua tatizo ni nini. Yaani natamani siku moja nikae chini na Pashambe tumueleze hili jambo kwamba kaka, hiki unachokifanya si sahihi. Wewe ni mtu mzima, una uwezo wa kutuliza akili yako na ukafanya maisha yako mengine bila hii amana. Mimi kaka nilikuwa na plani hivi tukae chini tuzungumze naye Pashambe juu ya hili jambo.
Unajua hata mimi mwenyewe nikitazama hili jambo aliko sawa pia. Kwa sababu muda mwingine Pashambe mwenyewe mimi nakaa nataka gani natamani niweze kukaa na Pashambe ili niweze kumshauri kuhusiana na hili jambo. Lakini nikiangalia mtu mwenyewe sasa bwana Pashambe jinsi alivyo, unajua unaweza kumshauri kitu lakini baadaye akakugeuzia kibaka akakutolea jicho.
Kido, mimi sipendi kuishi maisha haya, ila paka naishi maisha magumu, mamangu mzazi ndo anachangia.
Na wewe kama unahofia kumwambia Pashambe, mimi Pashambe nitamwambia, kwa sababu mimi Pashambe ni kaka yangu. Pashambe ni bro. Wewe kama unahofia kumwambia Pashambe, mimi nitamwambia, na chochote kitakachojitokeza tutaangalia hapo, lakini mimi nakwambia Pashambe nitamueleza. Wewe unaogopa kumwambia?
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe na mimi unataka tushirikiane mguu mosi, mguu pili, mguu tatu, tuende tukamshauri Pashambe kuhusiana na hili swala? Eh? Nakuuliza, unataka kushirikiana na mimi kuenda kumshauri Pashambe kuhusiana na hili swala?
Ni hivi.
Kwa upande wangu mimi nasema haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu mimi nakwambia yule mtu mtata yule. Kwanza pala lake kwanza ukiliona kwanza ile hadi akinyoa para tu vile pala lake linapowaka na ile midevu yake. Anatisha yule bwana bwana.
Wewe ni kunguru. Yaani wewe ni kunguru. Wewe unaonekana katika zoezi lolote ambalo utakallohitaji tuliende mimi na wewe tulifanya, wewe hatuwezi tukafanikisha kitu. Wewe wa kiume babu, unaogopaje hilo jambo? Ina maana tukae tumchikelee Pashambe, Pashambe akimkuta matatizo, jua hili jambo. Hii amana ni kitu kidogo, afu kakabidhiwa mtoto mdogo. Japokuwa mtoto hawezi kumiliki kitu kikubwa, lakini inapaswa kwamba tuwatulize, wakae wajue na jinsi gani ya kuendesha hizi mali zao. Sasa wewe kama unamhofia Pashambe, mimi Pashambe nitakaa chini na nitamweka chini na nitamueleza kwamba kaka, hiki unachokifanya sio kitu sahihi. Wewe ni mkubwa, inabidi utulize akili yako, ujue unafanya kitu gani ili uongoze maisha yako.
Niseme tu samahani, mimi kwa mimi siwezi. Kama wewe unaenda kumshauri nenda kamshauri, ila mimi siwezi kuweka ushirikiano na wewe kuhusiana na swala la Pashambe. Namjua yule mtu ndugu yangu.
Wewe unifai. Laza baadaye.
Pashambe, unajua mwongozo na mstahimili mkubwa hapa duniani ni wazazi, lakini ukiwa na mzazi ni kikwazo cha wewe kufikia pale ulipo, unatakiwa ufanye maamuzi. Sasa basi, ulishawahi kuua?
Kamkubwa.
Pashambe kaka. Shemeji. Kamkubwa.
Mume wangu. Mume wangu. Hivi kwa nini umeamua kufanya uamuzi huu? Hivi huoni hali yenyewe tuliokuwa nayo? Leo hii utoke kurupu uende ukafanya uamuzi ambao unataka kufanya. Oh, unaona iko sahihi hiyo?
Mke wangu, nakupenda sana. Tena zaidi ya sana mama watoto. Lakini kwa hili nimeona bora nikushirikishe kwa sababu wewe ni wa thamani sana kwangu. Kidini, Kiislamu, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Naruhusiwa kuoa wake wanne. Sijui umenielewa? Sitosheki na wewe mmoja. Nataka watatu. Lakini nimeanza na wa pili kwa sababu ndio hitaji langu la moyo linavyozungumza hivyo. Kwa hiyo naomba uniamini kwa hiki ambacho nimekisema na unisikilize pia. Sio kwa ubaya, nimekushirikisha tu kwa sababu uko ndani ya nafsi yangu na sitaki tukwazane.
Kama nilivyokuambia, ndio hivyo hivyo nazidi kukwambia mbele yake. Sitaki ushenzi katika hili. Anatakiwa akwambie ni kwa nini mimba imeharibika, na si kunipandisha pandisha kibesi na kuniambia mimi ndio chanzo. Mimi nimekuwa mchawi? Mimi nimekuwa mshirikina? Mimi nimekuwa dokta, nimemtoa hicho kizazi? Eh? Nataka akwambie ukweli, mimba yangu imeharibika haribika vipi? Na araboko.
Hivi mnajua nyewe mimi mnanichanganya. Kwa sababu unachokiongea wewe ndicho alichoniambia huyu. Sasa sijui unaongea kitu gani nikaeleweka.
Nilichokuambia mimi ndio nimekwambia yeye huyu, si ndio?
Swadakta.
Shemeji, nakwambia kabisa kinaga ubaga, nisije nikafanya kitu mwisho wa siku ukaja kuniona mimi sina maana. Nimekuita kistaarabu kabisa, uongee na mdogo wako.
Sawa, mimi nimekuelewa kwa hilo. Lakini hivi angalia wewe sisi tunavyoishi maisha. Kula kwetu kwenyewe kwa shida. Kula tunaweza tukala mchana kwa mara moja. Usiku sangie tunapiga ndefu. Leo hii unaenda kutafuta tena balaa lingine la mke wa pili kwenda kumuoa mwanamke uje naye humu ndani, si umpangie chumba chake. Hivi unaweza kutekeleza majukumu yote ya wake wawili hivyo?
Mke wangu, hata katika vitabu vimeandikwa mwanamke atazaa kwa uchungu na mwanaume atatafuta kwa jasho. Kwa hiyo hilo swala la riziki kutafuta niachie mimi. Sio, umeelewa? Na kama maamuzi ambayo unataka kuyafanya unayaona kwako hayako sawa, naweza nikakuruhusu ufanye unachojisikia wewe.
Odi. Mwamvita. Mwamvita. Odi. Mwamvita. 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 Afadhali shemeji nilivyokuona.
Unasemaje?
Nimekuja nimegonga sana, ila mke wako nahisi hayupo.
Una shida gani?
Nimemkopesha kiasi cha pesa, lakini mpaka leo naona kimya.
Nimekuuliza una shida gani?
Mkeo namdai.
Hiyo mimi hainihusu.
Sawa, haikuhusu, lakini mlivyotumia si alikushirikisha?
Nimekwambiaje? Hiyo mimi hainihusu.
Nataka umuulize mdogo wako akwambie ukweli, mimba yangu imeharibika haribika vipi? Full stop.
Haya sawa. Niambie. Uongee hapa mbele ya mume wako akusikie. Mimba yake imeharibika vipi?
Swadakta kabisa.
Dada, kama nilivyokuambia dada, chanzo cha kuharibika mimba ni yeye mwenyewe. Sijui kwa nini amekusumbua.
Sasa kumbe sababu unajua. Sababu ni wewe kuharibu mimba. Sasa hapa mlichoniitia hapa mimi mnataka kugundua nini? Eh? Mimi sitaki usumbufu bwana. Mimi mwenyewe nishachanganyikiwa na maisha. Nina madeni kibao, makausha damu, chupi mkononi, yote ananisubiri mimi. Sitaki mnisumbue. Mtajua wenyewe. Bua tu mimi. Sababu mnaijua mnanisumbua mimi.
Narabuku.
Mimi niko tayari kwa hilo, ila si kwa nia mbaya.
Mimi sina maamuzi yote zaidi ya maamuzi yangu nitakayofanya, najua mimi mwenyewe.
Wewe.
Najua mimi mwenyewe, siwezi kukwambia na maamuzi gani, ila nitakachokifanya nakijua mimi mwenyewe, kwa sababu ungekuwa mwanaume mwingine ambaye unaweza kunisikiliza, ungenisikiliza. Mume wangu, angalia hali yenyewe iliyokuwa hapa leo hii, unatafuta balala kwenda kuoa tena mke wa pili wa kazi gani tena? Mimi sikutoshelezi na kitu gani labda.
Basi mimi kama utaamua hivyo, mimi nitasimama kwenye msimamo wangu mimi kama mume. Toka, ingia ndani. Ingia ndani.
Kuisunga Nasiala kuisunga nene kakonko nasiala kuisunga. Nasiala kuisunga nene kakonko nasiala kuisunga. Numa hii afwa nasa baba huyo. Hai, karibuni. Karibuni. Vipi, mbona kama wageni leo?
Shikamoo mama.
Marahaba. Vipi hali?
Nashukuru Mungu.
Vipi yangu kakupatia?
Nini?
Simesema nikakupatia kila alichonipa bibi.
Nini?
Ah, mzee wa masigareti. Huo moshi basi hata muda mwingine huwa anatolea hata masikioni bwana. Ah. Hivyo hivyo.
Sema upepo unatoka huku unakuja huku.
Ah. Unajua Pashambe, kuna muda mwingine unapofika unabidi tuangalie watu wa kutembea nao au wa kuwa nao katika maisha. Nazungumzia marafiki. Tena hasa kwa upande wako wewe. Unajua nimekaa na mtoto Malunga amekukanyagia sana. Sana sana, nikaongea vitu vyake yani ovyo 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 ovyo, anakusema wewe.
Kwani mna matatizo gani lakini? Eh? Na wewe nilikwambia nini?
Simwambie mtu.
Sasa mbona unamuuliza hapa?
Sasa alinilazimisha.
Shedafa, usitafute nikupe lazi ya ukubwani. Achaneni kabisa na amana yangu. Mimi kumpa huyu, msinione kwamba sina akili. Umenielewa? Sasa basi, sitaki matatizo na wewe. Mbwa mbuzi wewe. Na wewe nikija kusikia tena unaniambia habari hizi, nitakupokonya. Usione kama mimi sina akili. Kwendra. Kwani hao wana matatizo gani? Huyu anataka hii amana, huyu anataka hii amana. Wale madevu nao hivyo hivyo. Wanatafuta nini? Sitaki uitoe.
Eti anasemeje? Yaani wewe eti huwezi kuendesha maisha yako. Yaani huwezi kuendesha maisha yako vizuri pasipokuwa kuitafuta hiyo nini hiyo amana hiyo. Kwani wewe mpaka mjengo unaupata mjengo huu ilikuwa ni amana?
Hapana.
Ah, sasa je?
Kwa nguvu zangu mwenyewe.
Ah. Mtoto sinichi. Na kitu kingine pia anapita mtaani anazungumza zungumza. Yule sasa ana dalili za umbea umbea. Yule ana dalili za umbea umbea.
Unajua ukimwangalia vizuri jinsi alivyo na maneno yake anayozungumza, yaani wazungu wanasema different kabisa. Yaani tofauti tofauti. Si ndio umepatia mdomo mwe. Hivyo hivyo.
Umemaliza?
Lingine bwana, kusema kweli hamna, ila si unajua swala
Hebu acha tamaa kwa. Hiyo tamaa.
sasa vipi sasa hiyo buku mimi nibarikia hata nikale iftari huko Mbweni jamani? Eh?
Omba
Sasa mimi nikombewe kama mimi nikaanza kukombewa jamani kweli?
uchukue mimi mumeo. Sema kwa sababu umenipa taarifa muhimu.
Sasa sasa ungefanya hivi, yaani niongeze hiyo buku ili hata kama nikipata taarifa zingine nione ku.
Hiyo na kutosha. Acha tamaa. Huruma sio malezi.
Chefu kamtukenyika dogo, hata mkononi akajai katoto kadogo kaduchu. We mtu nusu, nipe hiyo amana, nipe bwana, nipe amana niondoke zangu.
Nikwambie kitu? Sikujui nijue. Bora uondoke.
Usinitishe wewe, mi mwenzio kwenye makalio na chale mbili, unitishi chochote wewe. We mchumba tu, Zuchu tu, nipe amana niondoke.
Sikupi.
Ah, unajifanya mjanja. Sasa ngoja nikuonyeshe kama mimi mshirikina, mimi mchawi. Ngoja nikuonyeshe wewe kigagula wewe. Hiyo wewe. Waiona hiyo. Lete amana. Nipe amana. Nipe amana.
Mnajisumbua tu. Hiyo ndo michezo yangu. Hata mje 20 au 100, hiyo ndo michezo yangu.
He, we mtu nusu, we mtoto we uogopi. Nipe amana bwana. We uogopi. Ah, mbona kwa babaifu? Nipe amana. Unakaza. Lete amana.
Niwaambie kitu, bora muondoke. Mkibaki mtakuja kujuta.
We, lete amana. Tena kelele usonge. Kimya, lete amana. Lete amana. Chagoka mwiko. Nipe amana.
Si mnabaki? Bakini. Sasa ngoja nifanye.
Wewe, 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 mama, wewe. Wewe, mama, we mtoto mtu mzima. We mtoto mtu mzima. We umeniminya na nini? We mtoto wewe. Mama, mama, mama. We mtoto mtu mzima we. We mtoto mtu mzima. Wewe unaniminya na nini? Mama, mama, mama. Naungua. Wewe niachie. Wewe, mama, mama. Kaniminya kwenye maparachichi. Kaniminya kwenye makangali. Mama, mama.
Poa ameondoka. Si angebaki angekiona cha Mungu. Ha? Mjomba. Kumbe wewe ndio unapokuaga chumbani kwa bibi.
Kufuatilia kitu ambacho hakikuhusu sawa na kupoteza muda. Muda huu ilitakiwa ufuatilie kitu ambacho kinakuhusu. Sikia wewe, mi katili nalo mbaya na sio ni ajabu kumuua mtu. Sasa nikisikia umemwambia bibi yako, Nitakufanya pimbi wewe. Ola kunisikie.
Pesa yangu naipata lini?
Nimeshakwambia pesa yako utaipata tu. Sema namtegemea Msasa nipatie pesa yangu ili niweze kukulipa pesa yako.
Kwa hiyo kumbe kunilipa pesa yangu unategemea pesa iliyokuwa katika mkono wa mtu. Siku zote pesa ilikuwa katika mikono ya mtu sio pesa ya kuitegemea. Amekwambia lini unanipatia pesa yangu?
Hajaniambia ni lini atanipatia. Yeye amesema ya kwamba akipata tu ile pale amana akikabidhiwa na mama yake, lazima nipatie pesa. Hivyo basi na mimi nitakupatia.
Sitaki tugombane. Tafute pesa yangu.
Umekaza eh? Wewe mwenyewe umetoka kuzungumza hapa ya kwamba pesa iliyopo kwenye mikono ya mtu usitegemee. Mbona yeye anaitegemea ya kwangu?
Nipe.
Nini?
Hebu nipe huo mzigo bwana. Nini nini nini? Nipe hiyo amana.
Kama unaitaka mfate bibi.
Nimfuate bibi yako, si ndio?
Ndio.
Bibi yako nimeshazungumza naye na ameniambia unipatie hiyo amana.
Kwani mbona siwaelewi? Kila mtu anataka hiyo amana. Sasa nimpe nani?
Hao wengine wote wanakuchanganya, achana nao. Mimi ndo sikuchanganya. Nipe hiyo amana, nipe mimi. Umenisikia? Nipe hiyo amana, nipe, nipe.
Nimekwambia kama unaitaka hiyo amana mfate bibi, ndio nami nakupa.
Hivi unakijua kifo wewe? Nazungumza na wewe, unakijua kifo? Unakijua kifo wewe?
Sikijui ila nakisikia tu.
Ukijua hilo unakisikia tu. Sasa basi, usiponipatia hiyo amana, basi hicho kifo utakutana nacho. Usiponipatia tu hiyo amana, kifo utakutana nacho. Haya, kanipe. Nenda kanipe. Nakusubiri hapa hapa, sitoki hapa. Unakaa na amana wewe kama nani? Nimwambie bibi, nimwambie, si nimeshaongea na bibi yako? Siondoki hapa. Nakusubiri hapa hapa. Lete amana hiyo. Acha shobo na vitu vya watu. Hii familia ya mama yangu, wewe mama yako yule. Mtoto mdogo kupewa vitu vya kikubwa ukubwa tu.
Unajua bwana, ndugu yangu Kibonge Mayele, yaani bora hata tumekutana hapa. Unajua mimi nimekaa na shemeji tena maamuzi yako. Ila kitu kingine hajakipenda. Hayo maamuzi yako hajayapenda.
Labda nikuelekeze kitu ndugu yangu. Wewe ni mtoto wa kiume na mtoto wa kiume unatakiwa uwe na maamuzi kama wa kiume. Kama mke wangu niliweza kumwambia ukweli, basi hakuna mtu yeyote atakayepingana na ukweli wangu. Mimi ndiyo baba na mimi ndio mumeo na nimeamua hivyo. Kama kuna kingine niambie.
Unajua bwana Kibonge Mayele, mimi nikwambie kitu kabisa kweli. Hata maamuzi unayoyafanya lazima ufikirie mbele na nyuma. Sasa unaamua kufanya vitu kama hivyo. Haya, hata huyo ukienda huko akijisikia vibaya kama hivyo, vipi?
Hata huko nitakako kwenda, kama nitamkuta mwingine ambaye hana msimamo kama huyo aliyekuambia huo ujinga, basi nitafanya maamuzi mimi kama Muislamu au wa kiume. Nitatafuta sehemu ambayo ni sahihi kwangu.
Ila sawa, okay, haina shida. Vipi unaweza kawa na buku hapo?
Sasa hayo ndio ulioniitia ndugu yangu. Hivi kweli kunisimamisha barabarani hivi kweli unataka kuniomba mimi buku afu wewe wa kiume kweli?
Sasa kesi nakupa ushauri.
Jiheshimu bwana.
Kibonge Mayele. Mwangalie vinywele vyake vile. Wewe Kibonge Mayele au nani? Shida kunipa buku kwa mke wangu mimi haendi kula sasa hivi, apate kula. Eti Kibonge Mayele, Kibonge Mayele, Kibonge. Nywele kama zile kwa Kibonge Mayele.
Vipi, mbona uli? Alafu sikia nikwambie, tabia ya kwenda chumbani kwangu na kufunua funua vitu eti unatafuta amana siitaki. Hivi kinachowafanya mwingie ndani kwangu mnapekenyua, mnatafuta kinachotafutika hakipo. Kama amana nilishawaambia Nimempa mjukuu wangu. Lakini nitaingia ndani kwangu nakuta kila kitu kiko chini. Mnatafuta amana. Jamani, mtakuja kukuta na vitu ambavyo havitaki mvione. Mnatafuta nini lakini? Mtakuja kuniua kwa sababu ya hiyo amana. Amana nimempa mjukuu wangu, narudia tena.
Lakini mama, mbona hivyo unavyozungumza kwangu ni vigeni kabisa. Unajua unanishangaza. Sijui chochote kile kinachoendelea. Na mimi wala sijawahi kufika hapa nyumbani kwako na kupekua pekua tu humu ndani kutafuta hicho kitu. Hapana, mimi sijawahi kufanya hicho kitu. Na siwezi kufanya hicho kitu mama. Nashangaa unaongea kwa jazba ikiwa kama ni mimi ndio nimefanya hicho kitu. Mimi sielewi chochote kile. Sijui moja wala mbili. Sifahamu chochote kile mamangu.
Mimi sio mwenda azimu mpaka wewe nikwambie hivyo. Ni wewe pamoja na hao wenzio. Sitaki.
Mama, mimi naona umenikosea sana. Na kama ulikuwa hutaki hata nile chakula chako ungeniambia kuliko kuniambia maneno kama hayo.
Sasa unaenda wapi? Msiambie ukweli nyie kina nani? Ha, susa.
Hivi dada, umeshindwa kukaa vizuri na mwanao ili akupe ile amana?
Kaka, mimi nimeongea sana na mwanangu na nimeongea naye kwa uzuri sana, lakini nashindwa kuelewa kwa nini ameshindwa kunielewa hata mimi mama yake. Na pia yeye anachodai kwamba ameambiwa na bibi yake asimpe mtu yoyote hicho kitu.
Sasa mimi na kitu nataka nikushauri au nikwambie au tuambiane, kama ikiwezekana tukifanye. Unaweza ukaniruhusu nifanye ukatili wowote kwa mwanao ili mradi tupate hiyo amana?
Huu ukatili unaotaka kumfanyia mwanangu hautapelekea kupoteza maisha?
Hamna, sio na hofu kwenye hilo. Kama ungekuwa unapoteza maisha ya mtoto wako, ina maana hata kitu kukipata kitakuwa na ugumu. Atabaki salama tu.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Kama hicho kitu hakitaleta athari kwa mwanangu, mimi nimekubali kwa moyo mmoja. Fanya unachotaka kufanya.
Sawa, kama uko tayari, itabidi nifanye hivyo ili tupate hiyo amana. Hilo ndo ambalo nimekuitia. Unaweza ukaenda dada.
Latifa mjukuu wangu, mimi naondoka. Na kama naondoka, najua kabisa wajomba zako, mama yako watajidai kukuambia uwape ile amana. Usitoe hata kwa kitu chochote, hata wakupe pesa, wakutushie visu, watishie kukupiga, usisubutu kutoa. Kile ni kitu kikubwa sana. Nimekuamini wewe mjukuu wangu, ndio maana nimekupa. Wale si wanangu mimi? Mama yako si mwanangu mimi? Kwa nini wale nimewanyima nimekupa wewe? Ni kwa sababu akili zao zinawabana, haziwatoshi. Bali wewe mjukuu wangu una akili timamu, ndio maana nimekupa. Kwa hiyo sasa ukitoa, ukifanyaje utajua wewe. Mimi hilo tena halinihusu. Umenielewa mjukuu wangu? Haya.
Ila bibi, chukua amana yako, wananitesa, wananifatafata, sina amani.
Sikiliza bwana wewe, kaa nayo. Wakija tu waambie mimi amana nimemrudishia bibi mwenyewe, maana naona mnanitesa. Ushaelewa? Wadanganye hivyo.
Nikiondoka tu na kuachia pesa pale kwa dressing table. Pesa ifiche, kama utaamua kuitoa pale uweke sehemu nyingine, iweke. Utakuwa unatumia wewe kwa ajili ya kula. Ushanielewa mwanangu? Wewe ndio kipenzi changu. Achana na wale. Hawana akili, kazi tu kunywa mipombe ndio wanachojua wao. Sawa? Usiogope. Na akija tena waambie mimi nilishamrudishia bibi, tuone kama watakusumbua.
Kwema.
Safi, sio kwema shoga yangu.
Kwa nini?
Hivyo umesikia ugomvi mimi na mume wangu?
Ugomvi hauna siri, kwa makelele yote yale tutashindwa kusikia.
Nilijua tu lazima mtasikia.
Ila cha kukushauri shogangu, ungerudi tu kwa mume wako.
Nirudi kwa mume wangu? Hapana, siwezi kurudi kwa mume wangu. Yaani mara 10 nirudi zangu nyumbani kwetu kijijini nikapumzike, nipate ile amani, lakini kurudi pale siwezi kurudi.
Sasa unavyoenda huko kukaa kijijini, unaweza ukawa umemkimbia huyu, ukifika huko unampata mwanaume mwingine akawa kama huyu, unafanyaje? Utakaa kwenu mpaka lini? Kwa cha kujiongeza shogangu, huwa ungevumilia tu, ndoa inahitaji uvumilivu. Utakaa kwa wanaume wangapi?
Yaani bora ya kwetu kuliko kwa yule mwanaume. Hapana shoga yangu, kwa huo ushauri bado hujanishauri.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Mbona upo kwenye hali hiyo?
Wewe ndo unasababisha mimi niwe kwenye hali kama hii. Wewe ndo unasababisha mimi nikae kwa huzuni hivi. Kwa nini unashindwa kuniamini mimi mama yako? Au mimi mtu baki kwako? Au una mama mwingine?
Hapana.
Sasa kwa nini unashindwa kuniamini kunipa kile kitu alichokupa bibi yako? Hmm? Bibi yako sikukwambia usimwambie mtu? Na mimi ukinipa na mimi nitakufichia siri. Simwambie mtu.
Iko ndio kinakutia huzuni?
Ndio. Hiki ndo kinanifanya mimi niwe katika hali kama hii.
Sawa, nitakufikiria, ila naogopa.
Yaani ndugu yangu, una maana unataka kuniambia kwa midevu yote na umri wako uliokuwa nao unakaa kabisa unategemea mali za urithi? Wewe unaamini amana walizoziacha wazazi wako ndo zitakusaidia?
Kwa hiyo ndugu yangu, umeamua kunitusi, si ndio? Yaani mimi kukushirikisha kwangu kwenye hili jambo kuhusu amana, umeamua kunitusi kwamba mimi si midevu yangu, nategemea mali za urithi. Ina maana umeona mimi siwezi kufanya kitu kingine zaidi ya mali ya urithi au hii amana ambayo nimekuambia. Ina maana mimi kukushirikisha kwangu imekuwa sababu.
Ndugu yangu, mimi sikutusi, nakushauri tu, kwa sababu ndugu yangu una njia kibao, una uwezo wa kufanya mambo kibao yakakutengenezea maisha yako ya baadaye. Sio unakaa na watoto wa kike ndugu zako unakaa unapigizana nao makelele kwa sababu ya hivi vijumba na hizi amana. Ndugu yangu,
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa unachokizungumza. Ila nikwambie kitu kimoja tu ndugu yangu. Sitokaa kuacha kufuatilia hii amana, kwa sababu kama amana ni ya mamangu mzazi. Sawa? Na kama nitapata amana mimi ndio utanisaidia na sio wewe. Ina maana wewe light kama ungekuwa unajua umuhimu wa hii amana, usingeongea maneno yako wala usingeongea matusi yako na ngonjera zako ambazo unaniambia mimi. Sitoweza kuelewa kwa chochote.
mimi nilikuwa nakushauri na sio kwamba nakuomba wala nakulazimisha, ila ni kama kijana mwenzangu, wewe ni ndugu yangu, ni swaiba wangu sana, na tumetoka mbali, tumefanya vitu vingi. Haikupaswa wewe ukae utulize midevu yako tu unakaa unasubiria hayo mambo.
Sawa, haina shida. Niache niendelee na maisha yangu.
Kama ushauri sitaki tena, sitaki chochote. Niache tu niendelee kufuatilia mambo yangu.
Mume wangu, mimi kuna tabia sijaipenda kabisa unayoifanya,
Tabia? Tabia gani?
vitu vya ugombanishi.
Kivipi?
Ikiwa mimi kama mkewe, yani sijavipenda kabisa, afu unanitia aibu.
Wewe unavyosema eti mimi mchonganishi, sijui nachukua maneno huku unapeleka huku, kwa hiyo unamaanisha mimi ni mbea, si ndio hivyo? Eh? Kwa hiyo leo hii ndio maana yaani umeamka wewe umejinunisha mwenyewe umekasirika, nunu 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 nunu. Hautaki hata kufagia, yaani umenizilia mimi, si ndio hivyo? Alafu naomba nikwambie kitu kimoja mke wangu. Yaani unajua kuna watu wengine hapa mtaani, yaani mimi hawanielewi vizuri mimi ni nani. Hawanielewi vizuri kabisa. Si unanielewa hilo swala? Kabisa. Ninachokifanya. Mimi sio mbea. Mimi sio mbea. Ile sasa hii umbe wangu unaofanya mimi, yani ndio unanipa riziki. Wewe unakula, unapendeza, unafanya kila kitu, mimi nalipa kodi kwa sababu hili swala nachukua maneno huku napeleka huku, narudisha nyumba, napeleka kati, nampelekea huyu maneno huyu, umeona?
Kama unataka pesa, kwa nini usifanye kazi ili itusaidie? Hiyo pesa huoni ni ya laana hiyo ya uchonganishi? Na ukiendelea hivyo, mimi na wewe tutashindwana.
Sasa hivyo mke wangu. Lakini sawa, mimi nimekuelewa. Sasa hebu niambie, nani wewe aliyekuambia hili swala?
Siwezi kukwambia kwa sababu nikikwambia nitakosa vingine.
Haya. Sawa.
Vipi, umefanikisha?
Naweza kusema nimefanikisha kwa kiasi kidogo sana, kwa sababu nilijaribu kuongea naye na imani atakuwa amenielewa kwa kiasi kidogo sana.
Dada bwana, inatakiwa akuelewe vizuri. Sasa amekuelewa eti kidogo kweli? Na maana kukuelewa vizuri lazima kugeie kile kitu. Lakini ukiniambia shika kuelewa kidogo, au kama inashindikana mimi nifanye yale maamuzi.
Mi naomba ungenipa muda kidogo, kwa sababu niliongea naye na akaniambia atanifikiria. Kwa hiyo nipe muda, kama atashindwa kutekeleza tulichokubaliana, mimi nitakuruhusu ufanye hicho unachotaka kufanya.
Dada, huruma sio malezi.